Kutoka Kiharu constituency. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Tindi Mwale, Your Excellency our President Dr. William Samoei Ruto, waziri wetu Oparanya na watu wote wa Kakamega na Western. Bandu vefu mulembe, mulembe handi, muri moyo, muri baramu, musangalile. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na kwetu ni kule Kiharu Murang'a. Na yangu Mheshimiwa President, Kenya ni ya maajabu kwa sababu tumekuwa katika kura na Mheshimiwa Tindi Mwale ametubu. Hata mimi kama Ndindi Nyoro siamini niko homecoming ya Oparanya akiwa waziri. Lakini wacha niwatobolee siri kidogo. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuongea ukweli, hata sisi tukifanya kampeni yetu ile wakati, kuambia ukweli, tulikuwa tunatazama na tunaona hii dume yenu kwa kazi, haki ya nani yako sawa. Na Mheshimiwa Oparanya mimi nilimjua kabla nikuwe mbunge. And I have never forgotten a newspaper headline ambayo Oparanya alikuwa mbunge as the best performing MP in Kenya. Na pia vile alipewa kazi ya ugavana, pia yeye akachapa na roho yake yote. And that is the kind of Kenya that we want. When we are looking for a football team to represent our country, Kenya, we look for the best. If it's the striker, we look for the best. If it's the striker, we look for the best. If it's the goalkeeper, we look for the best. We never look for the last name of the person. Then therefore, when it comes kuendesha mambo ya nchi ambayo hata iko na umuhimu zaidi, tunafaa kama Wakenya tunaangalia wale wako na ujuzi na wale wanaweza kupeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu Kenya ikisaidika, sisi wote tunasaidika. President Kibaki wakati alikuwa rais wetu, vile uchumi wetu ilienda mbele, haikuenda mbele kwa sisi ambao tunaongea lugha yake ya mama peke yetu, ilienda mbele kwa Wakenya wote. When the economy improves like it did during President Mwai Kibaki's time, it improved for all Kenyans. And I believe also in the good leadership of our president. Kenya ikienda mbele, inaenda mbele kwa sisi wote. Na kwa hivyo ni vizuri tunaangalia mkono wote kama ni striker, mguu kama ni ya defender, kama ni akili ya goalkeeper, tupeleke Kenya yetu mbele. Kwa hilo jambo lingine, kwa sababu yangu ni machache, mimi ni chairman wa budget pale National Assembly, lakini watu wa Butere, najua hapa tuko Kakamega yote, lakini watu wa Butere, hii mtu yenu anaitwa Tindi Mwale. Unajua jina yangu na yake inaenda kufanana. Unajua nikiwa chairman wa budget, akipita karibu na ofisi ananiuliza, ndugu yangu uko, anapitia. Mimi nafikiria ananiletea salamu za Butere. Analeta salamu ni sekunde 3. Hiyo ingine ni maji, ni stima, ni barabara, yote ya Butere. Mimi nataka niwatume kwa huyu mbunge wenu. Aache kutaka kuchukua budget ya Kenya mzima alete hapa Butere. Mumwambie awache tafadhali. Mtamwambia awache? Kwani ni nyinyi mnamtuma? Mnamtuma achukue yote alete hapa Butere? Mwenye uria tũgũikarania we. Na katika hiyo kazi nafanya kama chairman wa budget, mniruhusu niseme tu mambo ambayo tumetenga. Kuweka pesa ya Wakenya na ingine isatoka, sio kutenga peke yake. Moja, tumeweka 7.5 billion shillings katika hii budget tuko nayo ya fertilizer. Ya fertilizer ya wakulima wote wa mahindi na other cash crops. Tumeweka pesa ya wakulima wa maziwa 1.5 billion na itakuwa inasimamiwa na Waziri Oparanya so that the milk prices ya Kenya isiende chini ya shilingi 50. Tumeweka pesa ya mabarabara zile zimekwama na tumeweka pesa kwa vitu mingi, lakini ile nataka nimalizie nayo kwa hayo.
Kuna mambo nimesoma kutoka jana. Walimu wetu wa JSS wanaleta maneno complain mingi na ni mzuri. Wakicomplain na wakitusukuma sisi kama viongozi ni mzuri sana zaidi. Lakini ni vizuri nifanye clarification. Kwa hilo mambo inafanywa na dada zetu na kaka zetu. Pesa 18.7 billion Kenya shillings ambayo ni wa kuwapea kazi ya permanent and pensionable. Na hiyo pesa haijaondolewa na mtu yeyote. Na mimi kama Ndindi Nyoro tukiwa hapo bunge, pesa ya JSS interns, no one can touch even a shilling. In fact, tunauliza TSC waharakishe mwenendo, ndio waharakishe kuconfirm our JSS interns into permanent and pensionable terms. Ya mwisho kabisa, haki siamini ati Hustler Fund mtu anakuwa anakumbusha sisi hatujalipa, anaitwa Wycliffe Oparanya. Mheshimiwa Oparanya, ukiona namba yangu ya simu hapo unipeleke polepole ama nikate hiyo pesa kama chairman wa budget. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa nataka niite kiongozi wetu katika bunge ambaye ni minority leader.